Nasi
And share the word of God with us.
na tushiriki neno la Mungu pamoja nasi.
And before I continue, I want to acknowledge the presence of engineer in the house.
Kabla sijaanza, nataka niseme injinia ako kwa nyumba, ako hapa nasi,
He's here with us. And it's good for us to know that he is one of us.
na vyema sisi tujue kuwa ni mmoja wetu hapa.
He'll be leaving as we continue because he has another meeting to attend.
Utaamini ako na mkutano mwingine wa kuhudhuria,
And so he will be leaving before we finish.
atakuwa anatoka kabla hatujamaliza.
But he said, first I want to attend our service.
Lakini alisema mwanzo lazima nishiriki ibada yetu.
Our apostle is not here today with us.
Mtume hayuko hapa pamoja nasi,
He traveled also to take the gospel somewhere.
alienda ili apate kuchukua hii injili pale pengine, lakini sisi tuko hapa.
But we are here. I want to speak the word of God today very briefly.
Nataka tu niongee ama ninene neno la Mungu kwa ufupi,
And for me, I believe that you will be blessed.
na naamini kuwa utabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the morning, we shared about the instructions.
Asubuhi tulishiriki kuhusu maagizo
And we were blessed, those who attended.
na tulibarikiwa wale wenye tulihudhuria, na tukaambiwa
And we were told that instructions
maagizo
is very important
ni muhimu sana,
because the one that is sending you,
kwa sababu yule ambaye anakutuma
he has power to help you do what you are instructed to do.
ako na nguvu na uwezo wa kukufanya kwa kuwezesha kufanya kulingana na maagizo yake.
And so you don't need to complain much about the instructions
Tusiwe tunalalama kuhusu maagizo, kwa sababu yule ambaye anakutuma
because the one who is sending you is able to help you fulfill it.
ako na uwezo kukusaidia uyatimize.
The voice that you hear
Hiyo sauti ambayo utasikia
instructing you to do something else in your life, whatever thing in your life,
ikikuagiza kufanya chochote maishani mwako,
it also carries the power of God to help you fulfill that work.
pia inabeba nguvu ya Mungu kukuwezesha kufanya vile maagizo yanakuambia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Let me leave that for now.
Wacha niache hayo kwa leo.
I want to talk about God's favor in our life.
Nataka niongee juu ya kibali cha Mungu maishani mwetu.
God's favor in our life.
Kibali cha Mungu ndani ya maisha yetu.
I've heard people pray about favor.
Nimesikia watu wakiombea kibali,
And many times you have been taught about this favor.
na wakati mwingi tukafunzwa kwa hizi vitu.
And I always ask myself, why favor?
Lakini huwa najiuliza, mbona kibali?
Because many of us believers, we think that what we need in the world is money.
Kwa sababu wengi wetu waumini tunafikiria chochote chenye tunahitaji hapa ulimwenguni ni fedha.
That all we need in this life is good education.
Lakini ama chochote chenye tunahitaji ni masomo bora,
Or what we want is good houses to live well in this world.
ni nyumba vyema, tuishi vyema katika hii dunia.
And we forget about favor.
Lakini tunasahau kibali.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
Sometimes we toil the whole day,
Wakati mwingine tunafanya kazi kwa nguvu siku yote,
and what we get out of it
na kile ambacho ni tunapata
cannot even sustain us for a day.
hakituwezeshi hata kuishi kwa siku moja.
And we think that we are just okay.
Lakini vitu unaona tu vitu ziko sawa.
But today I want us to go deep about favor.
Lakini leo nataka niingie ndani ya kibali.
Every child of God
Mwana wa Mungu anahitaji kibali.
needs favor. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
In whichever area you are serving in,
Katika kila hali ambayo unafanya kazi,
when it comes on search of job,
kama inakuja kwa kutafuta kazi,
in the ministry as we are here,
na wahudumu ambao tuko nao leo, tunahitaji kibali.
we need favor. Favor is a requirement in a ministry.
Kibali inahitajika katika huduma.
Is a requirement at our various working place.
Inahitajika pahali petu pa kufanya kazi.
Is a requirement.
Inahitajika.
That means that before you submit your papers,
Hiyo inamaanisha kabla hujawasilisha makaratasi zako,
before you submit your name,
kabla hujawasilisha jina yako,
favor must be the first on the page.
kibali lazima ikuwe ya kwanza katika karatasi ya kwanza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
Because without favor, a man struggles in life.
Bila kibali mtu ataishi ama
Atangangana.
atang'ang'ana.
maishani mwake.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
Without favor, you work and you don't see the benefit of you working.
Bila kibali utafanya kazi bila kuona umuhimu wa hiyo kazi.
And so what you need as a child of God, it is favor.
Chenye unahitaji kama mwana wa Mungu ni kibali.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when you have favor, you can enter every door.
Ukiwa na kibali unaweza ingia kila mlango, hata pahali penye ustahili
Even where you don't qualify, you just enter because you have favor.
utaingia kwa sababu uko na kibali.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
And so as a child of God, stop complaining about things that are not working and ask God to grant you favor.
Kama mwana wa Mungu, wewe acha kulalama kwa vitu zenye unapitia na uombe Mungu akupene kibali.
Hallelujah.
Bwana Yesu sana.
In the book of Esther, chapter number 2 and verse 15.
Katika kitabu cha Esther mlango wa 2 mstari wa 15, mtu anaweza soma pamoja nasi akiwa na Biblia ya Kiingereza,
Somebody can read for us with English Bible. And later we read in Swahili Bible.
na baadaye tutasoma katika kitabu lugha ya Kiswahili.
Esther chapter number 2 and verse 15.
Esther 2:15.
Amen. You can just stop from there.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
And somebody can read for us in a Swahili version.
Biblia inasema Esther 2:15. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hagai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Amen. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Bible says that when it was the turn of Esther,
Biblia inasema vile ilipowadia zamu ya Esther,
she did not require anything apart from what was in the requirement.
hakuhitaji chochote ila kwa zile vitu zenye zilikuwa kwa hiyo maagizo.
It was that for Esther you could ask anything
Ilikuwa kwa Esther angeuliza chochote
and it was going to be granted unto you because you are going to see the king and you need to have everything that you need,
na angepewa, kwa sababu unaenda kuona mfalme. Unaweza omba chochote chenye unahitaji, si kwa vile vitu zenye zimeandikwa, lakini chochote chenye unahitaji na utapewa.
not from the requirement, but what you need, and it shall be granted unto you. And the Bible says, when it was her turn,
Na Biblia inasema ilipokuwa zamu yake, yeye inamaanisha kama wanawake
that means other ladies, they were asking things in addition because they had not that favor.
walikuwa wanauliza vitu kwa kuongezea, kwa sababu hawakuwa na kibali, wangeuliza mingi
And so they could require more because they wanted to please the king.
kwa sababu walitaka kumfurahisha mfalme,
They could require a lot of things.
wangeuliza vitu mingi.
But the Bible says that when it was the turn of Esther, she did not require anything.
Lakini Biblia inasema ilipowadia zamu ya Esther hakuuliza chochote, kwa sababu alijua
Because Esther understood that all this time,
huu muda wote ilikuwa ni Mungu,
it has been God. It has been God who has been favoring me.
ilikuwa ni Mungu na kibali yake.
The favor of God has been upon me.
Kibali cha Mungu kimekuwa juu yangu.
And so I don't need anything addition to what I require.
Sasa siulizi chochote kuongezea kwa kile chenye nahitaji.
And the Bible says, when you continue reading, that when she appeared before the king, she was favored by the king.
Lakini Biblia inasema unapoendelea kusoma, wakati alitokea mbele ya mfalme alipewa ama,
Why? Why? Because the favor of God was with her.
kwa sababu kibali cha Mungu ilikuwa juu yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
In life as a child of God, as a minister in the gospel, I know there are things you are struggling with.
Kwa maisha kama mwana wa Mungu, kama mhuduma wa Injili, najua kuna vitu unang'ang'ana, kuna vitu unahitaji.
I know there are things you need. And sometimes you want extra things so that you can look better.
Wakati mwingine unahitaji nyongeza ili Ufanye vyema.
You need extra things so that you can attract other people.
Unahitaji nyongeza ili upate kufurahisha watu wengine.
But as Esther, she knew that God is with me.
Kama lakini Esther alijua Mungu ako pamoja nami, haijalishi ni nini sina, Mungu ako pamoja nami.
And doesn't matter what I don't have, God is with me. And if God is with me, I'm going to attract the king.
Kwa sababu Mungu ako pamoja nami, ninaenda kuvutia mfalme.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
A child of God in the house.
Mwana wa Mungu ndani ya nyumba.
What we need in life, the Bible says that seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Chenye tunahitaji ndani ya maisha yetu, Biblia inasema nitafuteni ufalme wa Mungu na utakatifu wake.
And the Bible says the rest shall be added.
Na Biblia inasema vingine vitaongezeka.
When the Bible says the rest, it is not coming just to anybody.
Biblia inasema vingine haikuji tu kwa mtu yoyote, inakuja kwa yule mtu mwenye ako na kibali.
It's coming for somebody who has favor. Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
When favor sees the blessings, it taps that blessings and it brings to you.
Wakati kibali inaona baraka, inachukua hiyo baraka na inaileta kwako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
And that is why it is important
Hiyo ni muhimu ya kuwa unapomtumikia Mungu katika pahali pako pa kufanya kazi, kwa chochote chenye unafanya kazi, uingiane na kibali.
as you continue serving the Lord in your place of work and whatever you do, that you partner with favor. Hallelujah. You know, today now in this wicked world,
Haleluya. Leo katika hii nchi ya udhaifu,
when you need a job in Kenya,
unapohitaji kazi katika hii nchi, wakati watu wengine watakwambia lazima ukuwe na kitu mfukoni, na wengine watakwambia unaweza kuwa na masomo mzuri, na wengine watakwambia unahitaji yale matokeo mazuri.
some people will tell you that you must have something in pocket. Other people will tell you you must have good education. Other people will tell you they need good grades. I've come to speak against all that.
Nataka kuongea kinyume ya hiyo.
Because the Bible says that our success
Biblia inasema ufanikio yetu haiko kwa makaratasi.
is not in papers. Hallelujah.
Bwana Yesu sana.
But our success is in our Lord Jesus Christ.
Lakini mafanikio yetu iko ndani ya Yesu Kristo.
When you partner with God, favor becomes inevitable.
Unaposhirikiana na Mungu, kibali itakuwa ni yako.
When you partner with God, you begin to walk in favor.
Unaposhirikiana na Mungu, unaanza kutembea ndani ya kibali, na chochote chenye utahitaji maishani mwako, kibali itaichukua na ikuletee pale penye uko.
And whatever you desire in life, favor will be tapping it and bring it where you are. You don't go for it.
Hauwezi iendea, huiendei, utafuti,
You don't go for it. You don't search for it. You don't seek for it.
uitafuti,
It will automatically come where you are.
itakuja tu kwako,
Because one of the work of favor is to look where opportunity is and it taps it on your behalf.
kwa sababu hiyo ndio kazi ya kibali, ni kutafuta pahali penye kuna nafasi na inakuja kwako wewe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
So you need to desire favor.
Lazima unahitaji kibali.
Don't just pray that God,
So usiombe tu Mungu, nahitaji pesa,
I need money, I need a good house, I need a good vehicle.
nahitaji nyumba mzuri, nahitaji gari mzuri.
In this life, in this wicked world,
Katika hii dunia najisi
there's so many things that you need.
kuna vitu mingi unahitaji,
And when you don't have favor,
na kama huna kibali,
there are doors that will see you and close.
kuna milango zitakuona na zifungike,
The doors will see you and lock itself.
na kuna zingine zitaona alafu kufuli iwekwe.
Because if you are not walking in favor,
Kwa sababu kama utembei kwa kibali, unatembea katika kinyume.
then you are walking in rejection. Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
That means wherever you appear, people don't want to see you.
Pahali penye utatokea, watu hawatakuhitaji.
No one wants to associate with you.
Hakuna mtu mwenye atataka kuungana na wewe.
That was not the case to Esther.
Hiyo haikuwa hali kwa Esther.
In this present world,
Katika hii dunia ya sasa, chenye unahitaji sana ni kibali cha Mungu,
what you need the most is favor. Because favor will attract better people in your life.
kwa sababu kibali itavutia watu wema katika maisha yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
Favor will attract people that you never imagined.
Kibali itavutia watu wakuja maishani wako wenye hukutarajia.
I was praying over something.
Nilikuwa naombea kitu maishani mwangu, wacha sasa nikutie moyo na hii.
Let me encourage you with this. And when I was praying, that thing was not coming.
Na nilipokuwa naomba, hakuna kitu kilichokuwa kinakuja.
One day I fasted for it.
Kuna kitu kingine nikafunga saumu kwa hii kitu,
And I said, God, I need this.
na nikasema Mungu, nahitaji hii.
For me, it was a requirement.
Hii kwangu ilikuwa ni hitaji,
And I was praying and praying.
na nikawa naomba nikiomba.
And one day when I was sitting down,
Na wakati mwingine nilikuwa nimekaa chini,
because it was like now I was getting tired
sasa ilikuwa ni kama ninachoka kwa kile chenye nilikuwa naomba.
of what I was praying. So when I was sitting down, I asked myself,
Nilipokuwa nimekaa chini nikajiuliza,
have you ever imagined
je, umetafakari wakati wowote
how believers make it in life.
Kama vile waumini wanafanikiwa maishani mwako.
Because the moment you come to God,
Kwa sababu hiyo siku ulikuja kwa Mungu,
there is no any other way for you to succeed.
hakuna njia ingine ya wewe kufanikiwa.
And if you try to mix,
Unapojaribu kuchanganya
things begin to work against you.
vitu, zitaanza kufanya kinyume na wewe.
And so if you are the child of God, the right way for you to succeed, you have to partner with the favor.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, njia mwafaka ya mafanikio yako lazima ushirikiane na kibali.
While I was sitting there, I told God, may I walk with favor.
Vile nilikuwa tumekaa hapo, nikaambia Mungu, wacha nitembee na kibali.
If favor is going to make me a blessed one,
Sasa nifike pahali ili nataka nishirikiane na huyu mtu.
I want to partner with this man. Praise Jesus.
Bwana Yesu sana.
And I left that place.
Nikatoka pale pale.
I never prayed about it.
Sikuomba tena kwa kile kitu.
I never thought about it. I forgot about it.
Sikuitazamia tena. Nikaisahau.
And this year, when I was sitting somewhere around here,
Na huu mwaka nilipokuwa tu nimekaa hapa karibu
where I go to work every day, somebody called me and he asked me, you remember something?
penye ninaenda kufanya kazi kila siku, mtu akanipigia simu akaniuliza, unakumbuka hii?
And I said, I remember.
Na nikamwambia nakumbuka.
And this man said, you know, I want you to come to town and take stock of all the things you need
Na huyu mtu akaniambia, sasa nataka ukuje town na uchukue hizo vitu zenye wewe unahitaji kulingana na vile ulisema.
concerning what you said. And you know, I was attempted to tell that man,
Na
nilijaribiwa, that I need that money.
nilijaribiwa kuambia huyu mtu ninahitaji zile pesa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
And then I remembered that one time I prayed and fasted.
Nikakumbuka wakati mmoja niliomba na kufunga, nikauliza mtu juu yake, nikaambia huyo mtu ninaenda mjini saa hii.
I asked God over it. And so I told that man, I'm going to town right now. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
When favor is with you, you are not struggling.
Wakati kibali kiko na wewe, hautang'ang'ana.
When favor is with you, you are not pushing issues.
Wakati kibali kiko na wewe, hausukumi.
When favor is with you, doors begin to open.
Wakati kibali kiko na wewe, milango itafunguka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
When I went to town, I called Zach and I told Zach, I'm in town.
Nilipoenda town, nikapigia Zaka nikamwambia niko mjini, niko hapa hivi ili nitazamie fedha.
I've come to do window shopping. And I was going around
Nikaenda nikatembea hapo mjini nikipata kufanya transaction na macho yangu.
shopping with my eyes. I didn't have money.
Sikuwa na pesa,
But with the word of that man, who said that just go in town and bring me the budget.
lakini kwa neno la huyo mtu mwenye amesema enda mjini na uniletee ile budget.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
And I did all that.
Nikafanya hivyo.
When I submitted my budget, I was not worried about it
Wakati nilimwasilisha bajeti yangu, hakuwa na hofu juu yake, kwa sababu nilijua hii ilikuwa ni kibali,
because I knew that this was favor, and favor is going to make it come to pass.
na kibali inaenda kufanya mambo yafanikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And when the man received, he told me, now tomorrow go and buy the things.
Wakati huyo mtu alipokea, akanipigia akasema kesho enda na ununue hizi vitu.
Still, I didn't have money.
Sikuwa na pesa tena.
But I called another friend.
Nikapigia rafiki mwingine,
And he said, I will escort you to town.
akasema nitakusindikiza town.
And we went to town.
Tukaenda town.
Then I was selecting.
Nikawa sasa nachukua vitu.
When I submit the budget,
Wakati ninamsukumia ile price, alikuwa analipa chochote chenye nilikuwa nachagua, alikuwa analipa.
the man was paying. Whatever I was selecting, the man was paying. Until he asked me, have you bought everything?
Akaniuliza, je, umenunua kila kitu?
And I said, yes, everything that I needed.
Nikasema ndio, chochote chenye nilikuwa nahitaji.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
No matter how big your dream is,
Hata kama ndoto yako iko kubwa vipi, unahitaji kibali.
you need favor. It will help you fulfill that dream.
Itakusaidia upate kufanikiwa katika hiyo hali.
It may look so big in your eyes, but that is very small in the eyes of favor.
Inaweza kuwa kubwa sana kwa macho yako, lakini haiko kubwa kwa macho ya kibali.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
When Esther was going to see the king, after Mordecai informed her that all the Jews are going to be killed,
Wakati Esther alienda kuona mfalme, na Mordekai akamwambia wale Wayahudi wote wanaenda kuwa chini yako.
so many people are so worried because the Jews were going to be killed.
Sasa watu wakawa na hofu kwa sababu Wayahudi walikuwa waende kuuawa.
And when the information came in the ears of Esther,
Wakati ujumbe ulikuja ndani ya masikio ya Esther, Biblia inasema akaambia Mordekai,
the Bible says she told Mordecai that we are going to pray.
tunaenda kuomba, tunaenda kuomba
We are going to pray to ask God to give us favor.
kuhusu Mungu atupe kibali,
And I'm going to appear before the king against the law.
na naenda kujitokezea mbele ya mfalme na kinyume na sheria.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
It is only favor that can make you go before the king against the law.
Ni kibali peke yake Inaweza kufanya uende mbele ya mfalme kinyume na sheria.
Education cannot make you go.
Amen. Masomo yako haiwezi kufanya uende.
Praise the name of the Lord.
Bwana sana.
The money you have or the money you don't have
Pesa na pesa ama yenye uko nayo na yenye hauna
cannot make you go before the king against the law.
haiwezi kufanya kwenda mbele ya mfalme kinyume na sheria.
But when you partner with the favor, Esther said, we are going to pray.
Lakini ukishirikiana na kibali, na hivyo ndio alisema tunaenda kuomba
And against the law, I'm going to appear before the king.
kinyume na sheria, ninaenda mbele ya mfalme.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
I don't know the giant you are struggling with.
Sijui nijitukane inakuupa uofu.
You need favor to help you achieve it.
Unahitaji kibali ili ufanikiwe.
You need favor to help you bring down giants.
Unahitaji kibali ili hayo majitu yaanguke.
Because when you are favored,
Ukiwa na kibali,
every mountain becomes plain.
kila mlima inakuja tambarare.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
And every valley
Na kila bonde litajazwa.
will be filled up. Because when favor sees a man
Kwa sababu kama kibali itaona mtu
that he has partnered with,
mwenye ameshirikiana nayo,
he works in advance.
inafanya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana sana.
He works in advance.
Anafanya mbele ya huyo mtu.
And so Esther succeeded
Esther akafanikiwa
because he asked God for favor.
kwa sababu aliomba Mungu kibali.
And remember, from the beginning, the Bible says, because Esther was favored with everybody.
Hapo mwanzo Biblia inasema kwa sababu Esther alipewa kibali, alikubaliwa kila pale.
When the children of Israel were leaving Egypt,
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanaondoka Misri,
in Exodus chapter number 12,
Kutoka 12, Biblia inasema
the Bible says that they asked everything they wanted,
waliuliza kila kitu chenye walihitaji.
whatever they needed
Kila kitu walihitaji kwa safari yao.
on their journey. The Bible says they required it from the Egyptians.
Biblia inasema walipewa kutoka kwa Misri, kwa sababu
And the Bible said because God had favored him.
Mungu alikuwa amewapa kibali.
God had favored them.
Mungu alikuwa amewapa kibali.
Listen to me, the servant of God, the minister of the gospel that is here.
Nisikize mtumishi wa Mungu, mhuduma wa injili mwenye ako hapa.
What you need is favor.
Chenye unahitaji ni kibali.
Hallelujah.
Amen.
Whatever you need from men, when you have favor, people will not see it as difficult to release.
Chenye unahitaji kutoka kwa binadamu, ukiwa na kibali, watu hawatakuwa na ugumu wa kuachilia.
But sometimes without favor,
Lakini wakati mwingine bila kibali, unaomba na unaomba na unaomba, hakuna kitu kinafanyika.
you pray and pray and pray and pray, and nothing happens. But when you involve God
Lakini unaposhirikisha Mungu na kibali kiko pamoja nawe, vitu zitaanza kubadilika.
and the favor is with you, things begin to change. Hallelujah.
Haleluya.
Things begin to change.
Vitu zitaanza kubadilika.
Doors begin to open.
Milango itafunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many times that God has desired
Kuna wakati mwingi sana Mungu amekusudia autembee katika kibali.
that we walk in favor. In Psalms 102
Katika Zaburi 102 mstari wa 13.
and verse 13. But someone can read for us Isaiah 49 and verse 8.
Na mtu asome na sisi Isaiah,
God's desire
kibali cha Mungu ama nia ya Mungu,
is that we walk with favor.
tutembee ndani ya kibali.
It doesn't matter how gloomy you are, how pale you are.
Haijalishi unapitia nini,
It doesn't matter what you are putting on.
haijalishi umeweka nini,
I know some people will tell you, you need to look presentable.
unahitaji kuvaa mzuri.
You don't need such things when you have favor.
Hauhitaji vile vitu ukiwa na kibali.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
When favor is with you, you don't need them.
Hauhitaji.
You just need favor.
Unahitaji tu kibali.
And favor will bring the right people on your way.
Na kibali italeta watu wenye haki katika maisha yako.
Isaiah 49 and verse 8. Amen. In Swahili, thank you. Swahili version
Isaiah 49 mstari wa 8 inasema, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya fadhi nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwaridhisha urithi uliokuwa Ukiwa.
and verse 8. Isaiah 61 and verse 2. Isaiah 61 and verse 2.
Walio wao.
Amen.
Amen.
In the calendar of God
Katika kalenda ya Mungu
is that we walk with favor
tutembee na kibali
so that we succeed
ili tufanikiwe
in societies that we are coming in, we are coming from, and also in the community that we are coming from.
katika jamii ambazo tunatoka na ile umati ama pahali penye tunatoka.
There's so much wickedness in our societies.
Kuna vitu vibaya sana katika jamii zetu,
And some of people, they don't want to see you making it in life,
na watu wengine hawataki wakuone ukifanikiwa katika huu ulimwengu wa sasa.
in this present life world. Some people, they want to bring you down even before they see you on top.
Watu wengine wanataka wakuangushe kabla hujainuka,
Because people are able to see what you will become in the future.
kwa sababu kuna watu wanaweza kuona chenye utafanyika ukiwa mkubwa.
You may look as nothing in your eyes.
Unaweza jiona kama wewe si kitu kwa maisha yako.
You may appear useless in the eyes of people.
Unaweza jiona kama, ama watu wanaweza kuona kama hufai,
But the devil knows what you become.
lakini shetani anajua wewe utafanyika nini.
There are wicked people in our villages who knows the kind of a person you are.
Na wachawi, kuna watu wengine wa jamii wetu wanajua wewe utakuwa nani.
And so in the calendar of God, He wants us to prosper
Katika kalenda ya Mungu anataka sisi tufanikiwe
because He has given us favor.
kwa sababu ametupa kibali.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
That you may prosper in whichever area you are.
Ili ufanikiwe katika kila pahali uliko.
You know, there are times
Unajua kuna siku zingine
when you appear before people,
unapojitokezea mbele ya watu
they feel this man
wanaanza kusema huyu mtu anaenda kufanikiwa.
is going to succeed. And some people, they just speak words.
Wanaanza tu kunena, wengine wananena tu maneno.
I've heard some people in Ukambani.
Unasikia watu wengine kule Ukambani.
You don't tell their child that you are beautiful.
Amen.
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 Their child, their born baby, the newborn baby.
Mtoto wao yule mwenye hajazaliwa
You don't tell that child that you know you are smart. Your child is so smart.
hawezi kumwambia mtoto wako anapendeza.
Hallelujah. In our area, when you tell people, when you tell somebody's child that you are beautiful,
Mashambani ukiambia mtu wewe ni mrembo,
most of the time, many of us will smile.
wengine wetu tunaanza kutabasamu.
But you know, in Ukambani, they have another secret
Lakini uko hivyo wako na siri nyingine.
that somebody can tell your child
Mtu mwingine anaweza ambia mtoto wako,
that your child is so beautiful,
mtoto wako ni mrembo,
but not meaning what the words that are coming out.
lakini hamaanishi maneno ambayo anatamka.
And so one of the work of favor
Lakini kazi nyingine ya kibali,
is that when you partner with favor,
unaposhirikiana na kibali,
favor prepares the ground
hiyo kibali inatengeneza njia
for you to prosper.
kwako wewe ufanikiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
It is not you asking people
Si wewe unauliza watu
that open the door want to go in.
nifungulie nataka niingie.
In our society, when you go to people, I want to go to Asia.
Katika utamaduni wetu ukiambia watu ninaenda kule Asia,
Somebody at night will go to his bedroom
mwingine usiku ataenda chumba chake cha kulala,
and begin to speak some words.
anaanza kunena maneno mengine, utaanza kusikia hey,
You will hear, hey, he thinks he can go to Malaysia and come back.
anafikiria anaweza enda Malaysia na rudi.
So one of the work of favor in your life
Kazi ya kibali ndani ya maisha yetu ni kutengeneza msingi wa njia.
is to prepare the ground that before you enter into a place, favor has already been there.
Kabla hujatembea pahali, kibali imetangulia.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That favor goes before you.
Kibali inaenda kabla yako.
And that is why before you enter, favor has seen you already.
Kabla hujaingia, kibali imesha kuona.
Hallelujah.
Amen.
Before you knock, favor has already knocked on your behalf.
Kabla hujagonga, kibali imeshagonga kwako.
And that is why I've said, in the calendar of God, is that in the societies we are coming in,
Kitu chenye kabla hujasema. Katika kalenda ya Mungu, katika utamaduni ambao tunaishi, lazima tufanikiwe wakati kibali iko pamoja nasi.
we must prosper when favor is on us. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu sana.
No struggle.
Hakuna kung'ang'ana.
We may have witches, as people say.
Tunaweza kuwa na wachawi vile watu wanasema.
There are these people we call,
Kuna watu wengine tunahitaji.
I don't know How you call them?
Sijui unawaitaje.
Wanarusha vihoho, wanarusha vihoho.
Hao tu wanarusha.
I don't know if there is anybody who knows that.
Mwingereza tuambie. And then when they see you, wakikuona kuna vitu zinaingia ndani yako.
Vihoho mnajua. The same. And then you have to be taken to which doctor, I think.
Lazima uchukuliwe kwa mchawi ama mganga mwingine.
So that, and there are people who are doing that even here in the church.
Na kuna watu wengine wanafanya hata wakiwa hapa.
No, they are not here.
Hawaka hapa. Oh, sawa sawa.
So your child has been crying.
Mtoto wako alikuwa analia.
I think we need to take that child somewhere.
Na fikiria lazima tumchukue pahali.
There are people who does that.
Kuna watu wanafanya hivyo.
Believers.
Waumini.
You know, and you will find when the witch doctor is removing things,
Wakati huyo mganga atakuwa anatoa hizi vitu, kuna chupa zinatoka ndani.
some bottles are coming from the stomach. And then you wonder who has these bottles.
Unaanza kufikiria ni nani ako na hizi chupa.
Then another man in the village.
Mtu mwingine ni kijijini.
One day, he was a drunkard man.
Siku moja alikuwa ni mlevi.
Even though now he's dead, he's the late.
Saa hizi ameshahaga.
And so one day he was passing.
Wakati mwingine akawa anapita, akasema,
And he said that today I'm going to take my child.
leo naenda kuchukua mtoto wangu.
He was a friend of my dad.
Alikuwa rafiki ya baba yangu.
To that witch doctor.
Kwa huyo mganga.
Kwetu wanaitwa walumihi, yani wale watu wanatoa.
Yeah.
I'm going to take my child.
Naenda kuchukua mtoto wangu.
And today I want to know if these people are true or wrong.
Nataka nione hao watu kuwa ni wa ukweli ama hapana.
Because these people have been eating our money.
Kwa sababu hao watu walikuwa nakula pesa zetu.
Every time my child is sick, my wife asked me to take my child there.
Ninaenda kuchukua mtoto wangu na nasema mtoto wangu alikuwa mgonjwa, bibi yangu akaniruhusu nikuje.
So my daddy called that man.
Baba yangu akaita huyo mtu
It was around 7 p.m.
saa 1 ya usiku.
So the man came.
Akakuja.
And he asked the man, why do you want to take your child to that witch doctor?
Akamuuliza, je, unataka uipeleke mtoto wako kwa nini?
And your child is not sick.
Na mtoto wako si mgonjwa.
And the man said, I want to take my child because that man has been eating our money.
Akasema, nataka nimchukue kwa sababu huyu mtu alikuwa anakula fedha zetu.
Each time the child complains about the stomach,
Kila wakati mtoto analia tumbo,
my wife asked me to take that child there.
bibi yangu ananiuliza nichukue mtoto huko.
But today I want to know whether this man is true.
Lakini leo nataka nijue huyu mtu kama ni wa ukweli.
So the man went home and took the child to that witch doctor.
Akaenda nyumbani, akachukua mtoto kwa huyo mganga.
So that witch doctor worked out things.
Huyo mganga akafanya vitu.
And he removed some nails
Akatoa misumari kwa tumbo ya mtoto.
in the stomach of the child. So the man asked that lady,
Huyo mtu akauliza huyu mganga, je, uko na uhakika hizi vitu zinatoka kwa huyu mtoto?
are you sure this is coming from the child? And the man said, yes.
Akasema ndio.
And the man said, you have been eating our money, and from today,
Huyo akasema, ulikuwa umekula pesa zetu, lakini kuanzia leo
you are not eating our money again.
huwezi kula pesa zetu tena.
The man came to my daddy because they were friends.
Akakuja kwa baba yangu, kwa sababu walikuwa marafiki, akamwambia,
And he told my dad, you know, that man has been eating our money.
huyo mtu alikuwa anakula pesa zetu, lakini kuanzia leo watoto wangu hawawezi rudishwa huko tena.
But from today, my children will never be taken there. If they are sick, I will bring them here.
Kama ni wagonjwa nitawaleta hapa.
Because my father also was a pastor.
Baba yangu pia alikuwa mchungaji.
I'll bring them here.
Nitawaleta hapa
Because I've never seen your children taken to that witch doctor.
kwa sababu sijaona watoto wako wakichukuliwa kwa huyo mganga.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu sana.
And my daddy responded and he said that you know why I don't take them there?
Na baba yangu akasema, je, unajua ni kwa nini siwachukui huko?
Because I have someone who has favored us already.
Kwa sababu niko na mtu mwenye ametupa kibali.
Praise the name of Jesus. Even though they are sick, they will be healed.
Hata kama ni wagonjwa wataponywa, kwa sababu Mungu ako pamoja nao.
Because God is with them. Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
You may be sick, yes.
Unaweza kuwa mgonjwa ndio.
This reminds me something.
Hii inanikumbusha kitu.
One day I came to my house from work.
Kuna siku moja nilikuja kwa nyumba yangu kutoka kazini.
And when I entered my house, I found so many people
Nilipoingia kwa nyumba yangu nikapata watu wengi sana
in my house. So I wondered what's going on.
kwa nyumba yangu. Nikaanza kushtuka ni nini inaendelea.
Today, my wife had just given birth 1 week.
Na bibi yangu alikuwa tu amejifungua wiki moja.
She had gone that years.
Alikuwa amepasuliwa ama upasuaji.
So sometimes people could come and help. I assumed that.
Watu walikuwa wangekuja wamsaidie.
But now, when I entered, because I had that one room, the confused one,
Sasa nilipoingia, kwa sababu nilikuwa na chumba moja,
not confused one, that one room.
nyumba moja,
So I entered, I went to my pasia in the curtain, because there is where you can enter and change.
nikaenda kwa pasia yangu. Nikaenda kwa bedroom yangu ili nibadilishe.
So I was listening to these people conversation.
Nikawa nasikiza hao watu.
And another mama said, this child must be taken somewhere.
Mama mwingine akasema huyu mtoto lazima achukuliwe pale, kwa sababu chenye kinafanyika haijawahi fanyika.
Because what is happening is so strange. I don't speak easily.
Siwezi, huwa siongei sana sana.
Sometimes you will come to me with issues. If I'm not in the mood, I will be looking at you.
Sometimes unaweza kuja kwangu na changamoto, kama siko katika nafasi mzuri nitakuangalia tu, kwa sababu ya maneno yao yenye walikuwa wanaongea.
So because of their words that they were talking, my wife also came
Bibi yangu pia akakuja penye nilikuwa na akawa analia,
where I was. And now she was crying. And she said, we need to take this child
akasema lazima tuchukue huyu mtoto kwa sababu kuna kitu kimefanyika.
because something has happened. You know, people think that because we are born again, sometimes we don't reason like people who are in the world.
Watu wengine wanafikiria kwa sababu tumeokoka, siku nyingine hatufikirii vile watu ni wa dunia.
There is a problem that can come on you.
Kuna shida inaweza kuja kwako,
You listen to everyone that speaks in your environment.
ukasikiza kila mtu mwenye anaingia anaongea kwako.
So I didn't have time to ask myself, my wife,
Sikuwa na muda ya kuuliza bibi yangu nini ilifanyika,
what happened? And because there was many people in my house,
kwa sababu kulikuwa na watu wengi ndani ya nyumba yangu.
also I did not pray because I also got confused. My wife is crying. It's like the child is going to die.
Hapo ndipo mimi pia nilikuja nikapata kushindwa nifanye nini, lakini nikasimama juu ya msingi wangu.
But I stood my ground and I said, if indeed the child is sick,
Hata kama mtoto ni mgonjwa,
not to any other person,
si kwa mtu yoyote,
but to God or to the hospital.
ni kwa Mungu ama hospitali.
And that was against what people are discussing.
Hiyo ilikuwa ni kinyume na chenye watu walikuwa wanaongea.
We are born again, but because we have lacked favor some time,
Tumeokoka kwa sababu hatuna kibali. Siku zingine
we think there are people who can handle our children on our behalf.
tunahisi kuwa kuna watu wengine wanaweza lea watoto wetu kwa niaba yetu.
And for men who are here, I said this and I want to repeat.
Na kwa wale wanaume wenye wako hapa, nataka nisungumuze hivi na nirudie, ni kwa wanaume tu.
Only for men. This is only for men.
Hii tu ni kwa wanaume tu,
Ladies, no, no ladies.
hakuna wanawake.
In our morning service, once I said
Katika ibada yetu ya asubuhi nilisema
that if there is a man in your house, but I'm not talking to ladies,
kama kuna mwanamume ndani ya nyumba yako
who can pray a 2-minute prayer,
mwenye anaweza omba maombi ya dakika 2,
even if you're a woman and you are filled with the Spirit of God,
na wewe ni mwanamke na umejazwa na Roho,
don't add your prayer on that. Because God hears the prayer of a man.
usiongeze neno lolote kwa hayo maombi, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya mwanamume.
That man can be a drunkard man.
Huyo mtu anaweza kuwa ni mlevi ndio, lakini kwa huyo mtu akiomba,
But when that man prays, and do not misquote me,
na usinichukulie kwa ubaya,
leave the prayer of that man be.
acha maombi ya huyo mtu yakue.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
A man cannot, sometimes may not be good in prayer,
Kwa hivyo wengine wa wanaume si wazuri kwa maombi,
but when man says something,
lakini akisema kitu
they are connected 100% with God.
wanaunganika kwa njia moja na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
So when a man prays in the house,
Wakati mwanamume anaomba kwa nyumba, hakuna mtu anaruhusiwa kuongeza.
no one should add. When a man says we are blessed, remember he's the head and God is the boss principle.
Akisema tumebarikiwa, wewe kumbuka yeye ni kichwa na yeye ndiye Mungu, ndiye mkuu.
So the prayer of a man is favored always.
Maombi ya mwanamume inakubaliwa kila wakati.
Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
Hallelujah.
Bwana sana.
And so I said in my heart that this child is not going to be taken anywhere.
Nikasema na moyo wangu, huyu mtoto hawezi achukuliwi pale popote.
Hallelujah.
Haleluya.
And we remained with that child,
Na tukabaki na huyo mtoto,
and people talked.
na watu wakaongea,
And people talked.
na watu wakaongea, na watu wakaongea.
And people talked. Praise the name of Jesus.
Bwana sana.
And nothing happened.
Na hakuna kitu kilifanyika.
Today we have Hadassah, right?
Saizi tuko na darasa kweli,
Because we know we have the one who favors.
kwa sababu tunajua tuko na mtu mwenye ametupa kibali.
And they told us if the child is going to be taken to the doctor, adungwe shindano, the child is going to die because those things are against.
Wanasema kama mtoto atachukuliwa kwa daktari adungwe shindano atakufa, because ni kinyume na hizo vitu zenye ziko ndani yake.
That is how people are being told.
Hapo ndipo watu wanaambiwa,
But we don't remember what God says.
lakini hatukumbuki Mungu anasema nini.
The Bible says Esther succeeded
Biblia inasema Esther akafanikiwa kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu yake.
because God's favor was with her. When Joseph went into Egypt,
Wakati Yusufu alienda Misri,
the Bible says Joseph prospered, not because he was clever, more clever than anybody, but because God's favor was with him.
Akafanikiwa si kwa sababu alikuwa na akili nyingi, kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa juu yake.
Listen to me, child of God.
Nisikize mtoto wa Mungu.
Most of the things we struggle
Vitu mingi zenye tunang'ang'ana nazo
is because we have not allowed God to take part.
kwa sababu hatujaruhusu Mungu ashirikiane nasi.
In the Word of God, there's so many things that God is promising us.
Kuna vitu mingi sana kwa neno la Mungu zenye Mungu anatuahidi.
Let me finish with Ruth chapter number 2 and verse 2.
Wacha nimalizane na Ruth 2,
Ruth, in the book of Ruth chapter number 2 and verse 2.
Ruth 2:2.
We read as we jump verse 2 and then verse 10 and then verse 13.
2, 2, 10, 13.
Let us read and then we finish.
Wacha tusome tukimalizia.
Verse 2, chapter 10, verse 10. And verse 10, 13. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
This is the lady called Ruth.
Huyu ni mwanamke ambaye anaitwa Ruth.
The Bible says this lady had come with her mother-in-law from Moab.
Alikuwa amekuja na mama yake mkwe katika pahali pa Moab, wa mabusu.
She's the one who stuck to Naomi.
Ni yule mwenye alibaki na Naomi.
And she said, whatever happens,
Na akasema chochote kitakachofanyika nitaenda na wewe.
I will go with you. And so this one, when she went to the land of Israel,
Alipoenda katika nchi ya Israeli hakukuwa na chakula,
there was no food because she was going to collect the leftover
sababu alienda akiwa anakusanya mabaki kabla watu wameshachakua
after people have harvested. And then she goes behind them collecting the leftovers.
anaenda ili aokote mabaki.
The Bible says when she went there, she was favored
Alipoenda hapo alikubaliwa,
by Boaz.
akakubaliwa na Boazi,
And Boaz asked the servants
na akauliza wafanyikazi wake,
that she needs to be allowed to collect whatever she wants.
anaruhusiwa kuokota chochote chenye anahitaji,
And all she required, may it be given to her.
chochote chenye anahitaji wacha apewe.
Hallelujah.
Haleluya.
When favor is with you, whatever you require, it shall be given unto you.
Wakati kibali kiko na wewe, chochote utakachohitaji utapewa.
The Bible says she was favored.
Alikubaliwa.
And Boaz said whatever she needs.
Na Boazi akasema chochote anachohitaji,
If she needs water, let her be given.
kama anahitaji maji waje apewe.
I want you to stand on your feet.
Taka tusimame kwa miguu yetu.
There is something that favor does.
Kuna kitu ambacho kibali kinafanya.
I may not have gone deep over it,
Hawakuwa wameenda kindani na hiyo,
but there's something that favor does.
lakini kuna kitu kibali inafanya kazi.
When you partner with favor,
Unaposhirikiana na kibali,
there are things that will be done.
kuna vitu zitafanyika.
Not things you will do.
Si vitu wewe utafanya, kuna vitu zenye zitafanyika.
There are things that will be done. I've learned not to push things.
Nimesoma kutosukuma vitu.
I don't push things, oh, this must happen or this must.
Siwezi sukuma vitu niseme hii lazima ifanyike ama hii isifanyike.
Because I've always prayed and asked God to help me understand the kind of a man I am.
Kwa sababu nimefunga na kuomba Mungu ili nijielewe mimi ni nani.
That who am I as a minister?
Mimi ni nani kama mhudumu?
Who am I as a child? Who am I?
Kama mwana mimi ni nani?
As a son in EWC, who am I?
Kama mwana katika hii kanisa mimi ni nani?
Because it begins from identifying the kind of people we are.
Inaanza na kujitambua wewe ni nani.
Ruth knew very well that I am.
Ruthu alijua tu yeye ni nani.
Esther knew I am.
Yeye ni mimi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That whatever I'm going to say, even though it is against the law,
Chenye naenda tu kusema, hata kama iko kinyume na sheria, ninajua chenye nabeba.
but I know what I carry. There is a song say that when you carry God, you carry everything.
Amen.
So as we worship the Lord, can you just ask God for favor?
Tunapoabudu Mungu, wewe uliza tu Mungu kibali.
Can you just ask God for favor?
Uliza tu Mungu kibali.
I don't care what it is.
Sijali ni nini uko nacho.
I don't care. I don't care.
Sijali.
My concern is that when favor is with you,
Chenye najua wakati kibali kiko na wewe,
things are going to work.
vitu zinaenda kufanya kazi.
When favor is with you,
Wakati kibali kiko pamoja nawe, kuna milango zitafunguliwa.
doors are going to open. Some people think that they have been witched.
Kuna watu wengine wanafikiria wamerogwa.
No, no one has been witched you.
Hakuna mtu amerogwa.
No one has been witched you.
Hakuna mtu amerogwa.
I don't believe that a child God has been witched.
Siamini kuwa mtoto wa Mungu amerogwa.
No one has been witched you.
Hakuna mtu amekuroga.
Just ask God for favor.
Uliza tu Mungu kibali.
That God, I need financial favor.
Nataka kibali cha fedha.
I need marital favor.
Nataka kibali cha ndoa.
Ask for that favor.
Uliza kile kibali.
Because when that favor comes in your life,
Wakati kile kibali kitakuja maishani mwako, inabadilisha kila kitu.
it changes everything. It changes everything.
Inabadilisha kila kitu.
It will change how people see you,
Itabadilisha vile watu wanapokutazama,
how people perceive you.
vile watu wanapokubeba.
It will change how people look at you.
Itabadilisha vile watu wanakuchukua.
Because favor is for the good things.
Kwa sababu kibali ni kitu cha uzuri.
No one has ever been favored by the Lord
Hakuna mtu mwenye amekubaliwa na Mungu
and missed out the blessings.
na apoteze mafanikio mabaraka.
When that favor is with you,
Kama kibali kiko pamoja nawe,
things will be okay.
kila kitu kitakuwa sawa.
You may struggle for a while.
Unaweza ng'ang'ana kwa muda,
I'm not saying because you have favor, you will not struggle.
kwa sababu kama na sisemi kama uko na kibali hautang'ang'ana.
You may struggle for a while.
Unaweza ng'ang'ana kwa muda,
But remember, favor is trying to prepare the ground.
lakini kibali inajaribu kuandaa barabara.
You may suffer for a moment, but favor is preparing for a ground.
Unaweza umia kwa muda, lakini kibali inaandaa milango na njia.
Favor is setting a pace.
Kibali inatengeneza speed.
It may be painful, yes,
Unaweza kuwa ni wa haki ndio,
but favor is setting the ground.
lakini ile kibali inatengeneza njia.
Yes, pray, God, give me favor.
Omba tu Mungu nipe kibali.
When I'm looking for job, I need favor.
Ninapotafuta kazi nahitaji neema.
Not that I have to give money to get a job.
Si ati nilipe ama niongane ndio nipate kazi.
Nothing is going to be given for you to get a job.
Hakuna kitu kinaenda kutolewa ili upate kazi.
Nothing is going to be given for you to enter into greatness.
Hakuna kitu kinachokupeana ili uende katika ukuu.
What you are going to have is God's favor.
Ni neema tu ama kibali cha Mungu.
In the name of Jesus Christ, open your mouth and talk to God in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako na uongeleshe Mungu.
And tell God, I need favor.
Na uambie Mungu nahitaji kibali.
In the name of Jesus, I need favor.
Kwa jina la Yesu nahitaji kibali.
There are people who are saying that to get tender here in Kenya,
Kuna watu ambao wanasema ili upate kitu hapa Kenya lazima uongane.
you must give out some money. Today, as a child of God, you are not going to give some money to get something.
Leo kama mwana wa Mungu huongani ili upate kitu,
Favor is going to work out for you.
kibali inaenda kufanyia kazi.
Favor is preparing the ground.
Kibali inaandaa njia.
Favor is setting the ground.
Kibali inaandaa njia.
Favor is preparing the ground.
Kibali inatengeneza ardhi.
No shilling is going to be given.
Hakuna kuongo inaenda kutolewa.
God is going to prepare a ground for you.
Mungu anaenda kutengenezea njia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, whatever tender you want, whatever contract you want, whatever financial help you want, pray for favor now.
Chochote chenye unahitaji, chochote chenye unahitaji, fedha yenye unahitaji, sasa omba kibali leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, financial favor, marital favor,
Hiyo kibali cha fedha, hiyo kibali cha ndoa,
ministry favor.
Yes.
kibali cha huduma kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that that favor may come upon you.
Wacha hiyo kibali ikuje juu yako.
That favor may come upon you.
In the name of Jesus.
Wacha hiyo kibali kuwe juu yako.
That favor may come upon you.
In the name of Jesus.
Ili kibali kuwe juu yako.
That favor may come upon you.
Hey.
Kibali kuwe juu yako.
In the name of Jesus, desire and pray for the favor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unahitaji tu kibali.
I know favor
In the mighty name of Jesus.
Amen.
can do what no man can do.
We bless you,
In the Name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Oh!
Ask God for that favor.
Baba, uliza Mungu kwa hiyo kibali.
Pray for that favor.
Uliza Mungu kwa hiyo kibali.
And whichever area you want favor to function, pray for that favor.
Katika kila pahali penye unahitaji, wewe omba hiyo kibali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have God in heaven.
Tuko na Mungu mbinguni.
We have God in heaven.
Tuko na Mungu mbinguni.
It doesn't matter what you're experiencing.
Haijalishi unapitia nini.
When favor is with you in this present world, you will enjoy and not suffer.
Wakati kibali kiko pamoja nawe, kila katika hii dunia sasa utafurahia Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, we pray for favor.
Baba, tunaomba kwa neema.
Lord, we pray for favor.
Tunaomba kwa neema.
In our marriages, we pray for favor.
Baba, katika ndoa zetu tunaomba kwa kibali.
At our working place, we pray for favor.
Katika pahali pa kazi tunaomba kwa kibali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In our ministry, we pray for favor.
Baba, katika huduma zetu tunaomba kwa kibali.
Wherever we are, we pray for favor.
Baba, pahali penye tuko tunaomba kibali.
For contract that we need, we pray for favor.
Baba, hiyo neema yenye utaachilia tunaomba kwa neema.
Over the tender we are looking for, we pray for favor.
Baba, kile chenye tunaitafuta tunaomba kwa neema Bwana.
Over our spouses, we pray for favor.
Baba, kwa wachumba wetu Baba, tunaomba kwa kibali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Favor in our life.
Baba, kibali ndani ya maisha yetu katika Baba kitu yote tunafanya, tunaomba kwa kibali.
Favor in whatever we do. We pray for favor. We pray for favor.
Tunaomba kwa kibali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May we partner with the favor.
Wacha tushirikiane na kibali.
May we partner with the favor.
Wacha tushirikiane na kibali.
May we partner with the favor.
Wacha tushirikiane na kibali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Favor will bring good people in your life.
Kibali italeta watu wema katika maisha yako.
Favor will bring destiny helpers.
Italeta wale wenye watakufanikisha hatima yako.
In the name of Jesus. Pray God for favor.
Kuomba Mungu kwa neema.
Not money that you need.
Baba, wewe ambia Mungu chochote chenye unahitaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is not money that we need.
Amen.
We need God's favor in our life.
Tunahitaji kibali cha Mungu ndani ya maisha yetu.
We need God's favor in our life.
Tunahitaji kibali cha Mungu ndani yetu kama wana wa Mungu.
As the children of God, God's favor.
Kibali cha Mungu.
Lord, I pray that favor.
Ya, kibali cha Mungu.
I pray that favor
Naomba hiyo kibali kwa maisha yetu leo.
in our life tonight. That favor in our ministry.
Kibali katika huduma zetu.
That favor, God, in the name of Jesus.
Hiyo kibali Bwana kwa jina la Yesu.
May we be favored with the people we meet.
Wacha tukubaliwe Baba kwa wale na watu wenye tunapatana.
May we be favored even with our enemies.
Wacha Baba hata tupewe kibali machoni pa adui zetu.
May we be favored with those who hate us.
Wacha Bwana majeshi tukubaliwe kwa wale wenye Baba wenye hawatuhitaji.
May we be favored with our bosses in offices.
Wacha Bwana majeshi tukubaliwe na maofisini wetu.
May this favor locate us.
Wacha kibali chako tukikubali kwa jina la Yesu Bwana.
In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Bwana.
It doesn't matter what we are fighting with.
Haijalishi Baba tunapigana na nini.
We pray for favor.
Tunaomba kwa kibali.
We call on favor in our life.
Baba, tunaitisha kibali katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May we live the life of favor.
Wacha tuishi maisha ya kibali.
May we walk in favor.
Wacha tufanye kazi kwa kibali.
May we walk in favor.
Wacha tutembee kwa kibali.
May we serve in favor.
Wacha tuhudumu kwa kibali.
Whatever we do, Yes.
Chochote tunachofanya kazi, wacha tufanye kwa kibali kwa jina la Yesu.
may we do in favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
That from today, the devil will never trace us.
Kuanzia leo, kila pahali penye utaenda, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Bwana.
Mungu ni mwaminifu. God is so faithful.
Mungu ni mwaminifu.
If you trust in him,